Mwanahabari mwenzangu ambaye ndio mbea wetu katika masala ya spoti, Steven Mukangai, na dozidozi za wiki hii kwenye Utesi Ugani.
Aliyekuwa kocha wa klabu cha Gor Mahia ambaye kwa sasa anaiongoza timu ya Simba ya Tanzania, Zdravko Logarusic ana sifa nyingi sana ndani na nje ya uwanja wa soka. Licha ya kuwa kocha mzuri, Logarusic amefuga pepo wa kiburi, ujeuri na majivuno. Siku zote yeye huongozwa na falsafa kuwa waoga hufa mapema kabla ya siku maalum ya kifo chao. Kwa wakati mmoja akiwa humu nchini, sehemu ya mashabiki wa klabu cha Gor Mahia walimfanya kuwa mungu mdogo na kumwabudu kiasi kwamba upo wakati walipiga magoti na kuvibusu viatu vyake. Kwao jina Logarusic lilikuwa sawa na neno amina kanisani. Aliibuka kuwa kipenzi cha wengi na chukizo la wachache. Hata hivyo, hakuna chema kisicho na dosari, wasemao husema. Hili lilijitokeza wakati Logarusic alipoanza kufunga safari za mara kwa mara kwenda nyumbani kwao Croatia bila idhini ya wadau wa klabu cha Gor Mahia. Kilichofuata, Kalameni alianza kula kwa sahani moja na wachezaji wa timu yake. Kando na hilo, inadaiwa pia Logarusic alianza kushiriki mchezo usiokuwa na mwamuzi wala sheria na baadhi ya mashabiki wa kike wa timu ya Kogalo. Kwa mujibu wa mdaku wa meza ya makala ya Dozidozi, Logarusic alipatikana katika nyumba ya mmoja wachezaji wa timu ya Gor Mahia akila tunda marufuku na mke wa mchezaji huyo. Inasemekana alipofumaniwa, Polo alirukia kwenye dirisha na kununua gari aina ya Peugeot lenye nambari ya usajili mguu niponye. Usimamizi wa klabu cha Gor Mahia ulichukua hatua ya kumtimua baada ya baadhi ya mashabiki kutishia kumtoa uhai. Na kwa kuwa mazoea yana taabu na tabia ni kama ngozi haibadiliki, inasemekana Kalameni ameibeba hiyo hiyo tabia hadi wekundu wa Msimbazi. Hili limechangia matokeo mabovu kwa timu ya Simba siku za hivi punde. Hata hivyo, funzo la mjinga ni taabu na ndege mjanja hunaswa kwa tundu mbovu, wasema usema. Inadaiwa Kalameni alijikuta pabaya wakati mwanamke mmoja anayeaminika kuwa shabiki sugu wa klabu cha Simba alipogeuka na kuwa mwanamume usiku wa manane. Kilichofuata kingali kitandawili kwa meza ya dozidozi na wapenzi wa makala ya Utesi Ugani. Kumbuka, yote ni madai, tetesi, uvumi na minong'ono. Steven Mukangai, Dozidozi za Utesi Ugani.